Ni macho yangu ama Bikaindi Wandema mpo msibani mnajiliza kama vile watu, kumbe takataka. Jamani, hivi mnakaa na wachawi hapa hapa hata kuelewa muelewi. Mliokaa nao ni wachawi hao. Hebu ngoja kwa ninywe kitu changu niwaambieni aliyonitokea. Hiki ndo kitu sasa. Yaani ukisikia kitu ndo hichi. Jamani, Wandema, Bikaindi ni wachawi. Kitu ambacho mkijui, katika pita pita zangu walinitokea na walinitishia maisha yangu, tena wakiwa wamevaa nguo zao za kichawi. Nafikiri ninavyoongea mtaona kama nimeelewa, lakini nipo serious. Hawa ni wachawi.
Wewe mti wewe. Unaongea upuzi gani hapa?
Hivi unanitishia? Unanitishia si ndio? Hata kama unitishie vipi wewe utabaki kuwa ni mchawi. Jamani, hawa ni wachawi, hawa ndo wanajua Madina yupo wapi. Hawa ndo wamemuua Madina. Hawa ndo wanahusika na kifo cha Madina hawa. Wachawi wakubwa. Wewe acha kuonyesha kidole, huwezi fanya kitu chochote juu yangu.
Jamani, ni kweli anachokisema huyu mlevi. Mamdogo wa Ndema pamoja na shangazi Makaindi, nimeona mimi kwa macho yangu. Tena wamekuja wakiwa na miguu ya ajabu ajabu. Hawa ni wachawi hawa. Huyu mlevi anaongea kitu ambacho ni cha kweli. Mjomba, mamdogo huyu na shangazi sio watu wazuri kabisa. Mimi nimeona kabisa kwa macho yangu mwenyewe. Hebu ongea kweli, thibitisha kama kweli sio watu wazuri ili watu wakuelewe. Jamani, ni kweli huyu haongopi huyu.
MT, nimekupa kazi ufanye. Alafu mwisho wa siku unakuja hapa umeelewa pombe kazi hujaifanya. Alafu umekuja kusema ndugu zangu mimi ni washirikina. Wewe una washiriki gani kama ni washirikina? Yaani kabisa mimi naongea na yeye alafu anaendelea kunywa mapombe yako kweli? Unaona jambo la maana kweli unakunywa pombe mbele yangu kabisa? Wewe ni sisahau hiyo? Toka.
Hivi unaelewa kitu unachoongea wewe?
Nimekwambia toka. Ondoka.
Yaani baada ya kutoa wale wachawi unanitoa mimi. Hivi wale wachawi ndio ambao wanaharibu msiba. Hivi uone kama msiba una mambo mengi, wale ndio sababisho ya yote, wale ndio wachawi. Wanaharibu msiba huu. Unataka kunitoa mimi tena? Mimi nimekosea nini?
Madina, kwa nini wewe sio muelewa? Eh? Nimekuambia usiwafuate wale watu. Kumbuka wale watu hawakuoni. Lakini unawafuata. Na hata ule mlevi aliyokuja muda ule ameibua vita nyingine. Tena vita kubwa sana.
Sasa Kalunde, uko wapi msaada wako kwangu? Kila mara umekuwa ukija na ukiniambia tu maneno bila vitendo. Eh? Mimi nachoka Kalunde. Basi fanya kitu kwa ajili yangu ili niokoe watu ambao wanadanganywa hapa. Fanya kitu basi ambacho kinaweza kanibadilisha mimi. Nahitaji watu wote wajue ukweli. Kwa nini lakini kila muda unakuja unaongea tu vitu hivyo hivyo?
Madina, hili jambo linahitaji utaratibu. Kumbuka hili jambo ni zito sana. Sasa unavyosema mimi nifanye haraka, mimi nashindwa kukuelewa. Eh? Uwe subiri. Mimi nitakusaidia.
Nisaidie basi sasa. Kwani unashindwa nini? Nisaidie basi hata sasa hivi niende nikaweke ukweli wazi pale. Kila mtu ajue ukweli wake. Tutaficha ficha mpaka lini wakati mimi bado naendelea kuteketea?
Sawa. Tambua umefungwa kifungo cha siku 3. Ili nikusaidie, lazima tuue mtu.
Tuue mtu?
Ndiyo. Kwa sababu tukiua mtu atachukua nafasi yako na wewe utarudi kwenye ubora wako. Utafanya mambo yako kama kawaida.
Kalunde, Sasa ni mtu gani ambaye tunaweza tukamuua sisi? Eh?
Mjomba wako.
Hapana. Mjomba wangu mimi? Hapana Kalunde. Mimi sipo tayari. Kalunde, tambua kwamba mjomba wangu ananipenda kuliko kitu chochote kile. Siwezi kuona mjomba wangu eti akiteketea kwa sababu yangu mimi. Hapana, sitaki, sitaki. Kalunde niache.
Sasa kama hutaki basi, kumbuka mimi ndio huo msaada wako ambao nataka kukusaidia. Lazima mjomba wako afe ili achukue nini nafasi yako. Kama hutaki basi mimi naondoka.
Kalunde, naomba utafute njia nyingine, lakini sio mjomba wangu. Kalunde, nakuomba Kalunde, fanya kwa mtu mwingine yoyote yule. Kwa mtu mwingine, lakini sio mjomba wangu mimi. Mjomba wangu ndo mama yangu, naelewa eh? Naomba ufanye kwa mtu yoyote yule. Tafuta basi hata mtu yoyote basi huko, lakini sio mjomba wangu. Nakuomba tafadhali Kalunde. Naomba unielewe tafadhali.
Wewe unataka kuwa hai ama hutaki? Niambie, unataka hutaki? Mimi nataka kuondoka.
Nataka lakini
Lakini nini Madina? Eh? Wewe unataka kuwa hai. Sasa kama ndio hivyo lazima mjomba wako afe ndio uwe hai. Kama hutaki basi mimi sina msaada mwingine. Sina.
Yeah, yeah, yeah. Oh, oh, oh.
Shogangu, mambo pale msibani nayaelewa.
Sijaelewa hata moja. Yaani wachawi wamekaa lele lele pale. Kumbe tulikuwa tumekaa nao wanatuchora tu shoga yangu.
Na si wewe hujaona nilichoona mimi. Hivi umeona yule Wandembe yule sura yake alivyokuwa amekaa? Macho ameyakalisha hivi. Mchawi mchawi huyu hapa.
Wewe achana na huyo Wandemba, sijui Wandemba. Bikaindi umemwona mimacho ilivyomtoka?
Ah, wale wa mama.
Kama ndimu.
Sasa shoga yangu, unajua yule mlevi hajakosea, itakuwa kweli walimtokea.
Aswa hivi unajua Madina kafa kifo gani? Sasa sisi tunajuaje shoga?
Mimi siamini kama Madina kafa, maana mimi kule chooni nilimuona.
Wewe chooni ulifuata nini kama sio umbea?
Shoga yangu mkojo. Mimi bado na mkojo. Mkojo ulinibana shoga yangu, naingia chooni namkuta mtu huyo hapa.
Wewe naye kilanga kikukome. Unabanajwe msibani kwako ulikupa jui. Tena ningekuwa ndo mimi ningekutisha kabisa.
Na ulikuwa na roho mbaya sasa. Hebu wasaka tusikia kwanza. Vipi hujawaona? Wamekaa wapi?
Si tumewacha huko.
Unajua mimi sasa wananitisha. We msiba gani yani unaheka heka vile? Vitimbwi haviishi. Mara wanachimba sijui mashimo, ongana na vitu vya hovyo. Mara sijui wanafanyaje chooni ndio hivyo. Tutakanyaga wapi? Mimi umsiba unanishinda. Narudi kwetu.
Wewe dada naye mbea mbea wewe. Ule msiba utakushinda ndio watakutoa kafara kabisa.
Wataniweza sasa. Ila mimi naondoka. Mimi pale pamenishinda. Mwisho wa siku tuje tufe wenyewe. Tunakufa tunajiona, tunabaki tunahangaika kama Madina. Makino inavyoonekana hajafa ndugu yetu yule. Basi nikuibie siri shoga yangu. Mwanzo nilikotoka kwa nimechunjwa, nimepewa kwa 20 kangu nimekaweka hapa.
Kazi.
Kwa nimejaa.
Kwapo shoga yangu mwepesi.
Sina hata uzito wowote shoga yangu.
Na Ramadhani yote hiyo ni hata aibu.
Mungu atanisamehe shoga yangu, nilikuwa sina hata hela kutoa pale mchango.
Shoga yangu mwenyewe hapa ninajuta. Nimekatazwa kuja msibani, nimejifanya kielele nimekuja. Ndio haya majanga yanotukuta.
We, mume wako akikukuta shoga yangu.
Na yule mwanaume mwenyewe banditi yule. Sijui leo.
Huyu hapo shoga yangu.
Sitaki.
Kumbe unamuogopa eh? Kipigo chake. Utajuta shoga yangu.
Wandema, nadhani umeona kilichotokea pale msibani. Yule mlevi amekuja kutuharibia, japokuwa hajui kama sisi ni wakina nani. Mtoto mdogo kama yule hawezi kutudhalilisha sisi, ikiwa pale alipo hata harufu ya maziwa ya mamake haijamtoka bado.
Haiwezekani.
Hivyo basi Kuna kitu lazima tufanye. Lazima tuwahi kabla hatujapata matatizo.
Kuwahi? Kuwahi nini? Kuwahi vipi yani?
Oh, basi ni hivi. Ili mambo yetu yaweze kwenda sawa, mjomba Abduli lazima afe. Kwa sababu Abduli ana nyota kali sana katika familia hii. Kwa hiyo lazima tumtoe mjomba Abduli ili mambo yetu yaweze kukamilika. Alafu tukishalimaliza hili, tutaanza tulipoishia na yule mlevi mpuuzi. Kwa sababu Mariam pia alituona, tulimtokea ndotoni. Na tukio lilotokea pale kuhusu MT mlevi, kuna asilimia kubwa ya wao kuamini kile ambacho amekizungumza. Na mimi sipo tayari kwa hilo. Lazima tuwa.
Sasa hapo nimekuelewa. Lakini unajua Abduli mimi ni kakangu wa pekee sana. Kwa msemo huo uliosema kwamba yeye nyota yake ni kali. Sawa, mimi nipo tayari kwa lolote. Tumtoe tu mradi maisha yetu yaende.
Wandema, ndio maana nakupenda sana. Hujawahi kuniangusha. Una ujasiri wa hali ya juu katika kazi yako.
Tupo pamoja. Na vipi sasa kuhusu kumla nyama Abduli tukishamtoa kikoa?
Hatuwezi kumla nyama Abduli kwa sababu yule ni haramu yetu.
Hey.
Kwani Kalunde, hakuna njia nyingine yoyote kubadilisha hili swala? Yaani nahisi kwamba ishakuwa gumu kwa upande wangu. Kila nikitafakari, kila nikiwaza nakosa majibu. Kalunde. Sawa basi, sawa, tumuue mjomba wangu. Na je, tunamuua kwa staili gani?
Yaani hapo cha kukusaidia ili kumuua mjomba wako lazima ukutane naye kimwili. Hapo ndo sumu yote itatoka.
Kalunde, kama umeshindwa kunisaidia basi niache. Mbona kila muda unaongeza neno, kila muda unaongeza kitu? Mwanzo uliniambia la kumuua mjomba wangu, bado nalitafakari. Sasa hivi tena unaniambia eti kwenda kulala na mjomba wangu mimi? Hivi unahisi kwamba inawezekana hiyo? Inawezekana mimi kwenda kulala na mjomba wangu kweli? Inawezekana? Kalunde, mbona unanipa mtihani Kalunde? Hivi unahitaji kunisaidia kweli wewe? Unahitaji kunisaidia Kalunde? Mbona sioni kama una msaada kwangu? Yaani haya unayonipa ni sawa sawa tu na majaribu. Kweli mimi naweza nikaenda kulala na mjomba wangu kweli?
Ujue Madina yeye ni mbishi. Yaani yeye ni mbishi sana. Yaani mpaka najuta kukusaidia. Sikiliza sasa nikwambie. Wewe hapo ni kivuli tu, huonekani. Mjomba wako yani wewe yako ni kwa hiyo ni rahisi kulala naye. Wewe vipi mbona unaniangusha wewe Madina? Eh? Sasa kitu kingine usichokijua sasa. Unatakiwa ulale naye leo leo. Yaani tukitoka hapo unatakiwa ukalale naye. Ukichelewa tu mama unakufa.
Kalunde, mimi siwezi Kalunde. La kumua sana nishakubali, lakini hili jamani mimi sitoweza mimi naanzaje kulala na mjomba wangu? Kalunde unanikosea, mimi sitoweza kulala na mjomba wangu Kalunde. Kalunde, hebu badilisha basi, au tuchukue hata sumu tumwekee hata kwenye maji anywe tu basi ili aweze kufa, lakini sio mimi kulala naye jamani, siwezi. Naanzaje kulala na mjomba wangu?
Madina, mimi sina kingine cha kukusaidia mama. Kumbuka wachawi sasa hivi wako mbioni, hili jambo ni zito. Si unanielewa? Wachawi wako mbioni sasa hivi. Sasa wewe kama hutaki ndugu yangu utakufa.
Yaani utakufa. Mimi sina kingine cha kukusaidia. Huo ndio msaada wangu pekee. Sasa kama umeshindwa basi Madina, basi jamani. Basi.
Kalunde! Kalunde bado mjamalizana, mbona sasa umeondoka? Sasa jamani, mimi ndo maana nini mimi siwezi kulala na mjomba wangu mimi. Kalunde! Kalunde, njoo basi nisaidie basi njoo. Jamani.
Yeah. Oh. Kitabu changu wezi kukifunga kama hujanyumba, maana riziki zangu anajua Mola.
Lisa, mbona umeondoka msibani?
Wewe koma tena, samahani. Pale msibani kila mmoja anajali uhai wake. Sawa? Yale mauzauza mimi naweza. Eh? Sasa sikiza nikwambie, mimi kwanza nina majini hapa nilipo. Sasa sitaki nipandishe majini yangu pale nizalilishe watu, akati ni jambo la kujengua tu.
Unaona wewe Lisa una maajabu sana. Sasa kama wewe una mashetani, sasa ungewasaidia wale watu.
Wewe unataka kufa? Unataka kufa? Mwenzio bi bado ugali na upenda. Sawa eh? Tena hizo habari sitaki kuzisikia kabisa, mimi naondoka.